Kataramayande lebradosia taramaya. Mekadabaladabashanda lamande lebragadabasatana. Can you praise the Lord? Can you magnify him? Can you worship him? Unaweza ukamwadhimisha Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mwadhimishe kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema kwako, mwema kwa familia yako, mwema kwenye huduma na kazi unayofanya. Mwadhimishe tena, mwadhimishe tena. Yeye ni Mungu anayeketi juu ya vyote. Yeye ni mwenye uweza, hapangiwi, haendeshwi. Ni Mungu wa ajabu mno. Anasema yeye ni mwingi wa rehema na huruma zake ni nyingi juu yetu. Mwadhimishe Bwana, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante kwa ajili ya majira haya ambayo umepata ya kuwepo tena kwenye uwepo wake, kwa ajili ya kujifunza na kuruhusu uungu ingie kwenye maisha yako tena. Lika sobra taramande kora baba baba shaka reka torobo sande lebraga daba shanama mantara baba shaka la mande lebredodo sata. Mwadhimishe tu yeye, mwadhimishe tu. Lika soparia mande lekosia tananama ramakatelia baba baba shaka yakadada la barama mama sanda la dada reka sotoriande lekatoriadaba likambre bobo sataramande lekosiante lebarada shaka mande kabayana masotarianama lekotoniama ekaparamasunta lekaradadabadabadaba mashayante kotanamaya lekaparia masanda ikatananamos. Oh siane kanamayanda radadabo siana rekoriana namandoria he yadadadaba yadama saramande lededebosa lededebosanda ramande lekatana namaya ekoriada barabarabaraba saramande lededebosa lekorada basanda. Glorify him lezanamande. Oh ramakana mayandoriana sie kabana mayanana. Oh, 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 ah, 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 ah. Mwadhimishe tena. Oh, oh, le kana mandele baradaba. Oh, sana manderi ananamo. Ye kabala mandoriana. E zamre kotana na mandeliana mosa. Le brakatana na mayandele kataramaya. Reshanda rakabadabadaba. Mantaragadaba yandoriama. Zekotana na manderiabosa. Le parakatoria zakatanaya korababashanda. Oh, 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 ah, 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 ah. Hallelujah. Hallelujah. Manda raba sopara mande koriada bashakataya. Rekatana na mande libaraba sanda rabarabaraba. Ikana mande libaraba sontana na namaya. Mashara mantoria baba shakatana nama. Le parikatorianda rabababa. We love you, Lord. We love you, Holy Spirit. We love you, Jesus. Thank you for this beautiful moment. Shatana maya. Katika jina la Yesu. Harabasontaramaya.
Rekatori barabashaka kana marabarabasoparamayana. Watu wa Mungu, majira haya tunakwenda kujifunza na kuomba kwa pamoja, na ninamwamini Bwana ya kwamba maisha yako hayatabakia kama yalivyokuwa baada ya wakati huu ambao tunautumia kwa ajili ya kujifunza na kuomba. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya muda huu, lifafanushe neno lako ili tutiwe nuru. Roho wa Bwana, livuvie neno lako ili tuone matokeo kwa kila ambaye atalisikia na kuchukua hatua. Kwa damu ya Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Nataka watu wa Mungu tujifunze, lakini na kuomba pia. Na haya ni maombi maalum ya kumwomba Mungu kwa ajili ya mambo ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha yako, lakini pia mambo ambayo yamekuwa makubwa kwako kuliko uwezo wako, yamezidi akili, yamezidi nguvu, yamezidi uwezo wa kiuchumi, yamezidi maarifa ulionayo, lakini pia mambo ambayo haujui ufanye nini ili uweze kutoka hapo ulipo. Ninajua kabisa mwingine anaweza kuwa unapitia mambo ambayo ni magumu kwa wakati mmoja, ni makubwa kuliko uwezo wako, lakini pia haujui ufanye nini. Na kuna mwingine inaweza ikawa Mungu anakuandaa ili mambo hayo makubwa magumu usiyojua ufanyeje yatakapokujia, ufahamu huu na maombi haya ya kutoe na kukuvusha katika jina la Yesu. Kitabu cha Yeremia 33 ule mstari wa 3. Yeremia 33 ule mstari wa 3.
Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia,
Anasema niite nami nitakuitikia.
nami nitakuonesha mambo makubwa
Jambo la kwanza Mungu anasema atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
magumu usiyoyajua. Maana
Kichwa cha ujumbe huu kimetoka hapo. Mambo makubwa, mambo magumu, mambo usiyoyajua au usiyojua ufanye nini kwenye hayo mambo. Na Mungu moja ya kitu anakieleza kwenye mambo makubwa na mambo magumu na mambo usiyojua ufanye nini, kinywa chako akiruhusiwi kuwa kimya. Hauruhusiwi kunyamaza kwenye hayo majira. Hayo ni majira ya kuita, ya kupiga kelele. Wakati fulani Petro alikuwa anaona anazama, baada ya kuona wimbi limekuja kubwa, Biblia inasema akapiga kelele, na alipopiga kelele Biblia inasema Yesu akanyosha mkono akamnyanyua kutoka kwenye kuzama. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu, kelele ambayo unakwenda kuipiga kupitia maombi haya ambayo tunaenda kuyafanya ni kelele ambayo itanyosha mkono wa Mungu uingilie kati ya hayo mambo makubwa ambayo yamekuwa magumu kwako na ambayo hujui ufanye nini.
Amen. Amen.
Masoparikatara mayanderebosatai. Leo tukiongelea mambo magumu, nataka tuongee kidogo kwa habari ya mambo magumu. Tukiongelea mambo magumu, yanaweza yakawa yametokea kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Aidha yametokea kwenye afya. Mwingine tunavyoongea muda huu ana mambo magumu kwenye afya yake. Mwingine tunavyoongea muda huu ana mambo magumu kwenye uchumi, ana mambo magumu kwenye kazi au ajira anayofanya, ana mambo magumu kwenye uzao, kupata uzao wa tumbo kwake imekuwa ni jambo gumu. Ana miaka 6, 7, miaka 3, miaka 10 hujapata uzao wa tumbo. Hilo jambo kwako tayari limeshaanza kubadilika na kuwa gumu. Na hakuna jambo linalokuwa gumu kwa haraka haraka tu au linakuja kama gumu moja kwa moja. Wakati mwingine ugumu ni matokeo ya ukuaji wa hilo jambo. Lilianza kama kitu kidogo, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, lilo jambo lilikuwa linazidi kuwa gumu. Kwa mtu ambaye ameolewa na ana ndoa ya siku moja, huwezi ukamwambia kwamba kwake kupata mimba ni jambo gumu. Ni mpaka muda umeenda, miezi 6 ikathibitisha kwamba ana uwezo wa kubeba mimba, mwaka ukathibitisha kwamba ana uwezo wa kubeba mimba, miaka 3 ikathibitisha. Hapo tayari hilo jambo linakuwa limeanza kuvuka uwezo wa kibinadamu. Mambo magumu yanatokea kwa watu wote.
Mambo magumu yanatokea kwa kila mtu. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 18 ule mstari wa 6. Kutoka ile 18 ule mstari wa 6.
Kutoka sura ya 18 Mstari wa 6.
ule mstari wa 6.
Maandiko anasema kwamba
neno la Bwana linasema,
anasema Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli.
Musa na Haruni waliokusanya wana wa Israeli. Na ngoja nikuelezee kwa ufupi alafu utanisomea mstari wa 8. Walipokusanya wana wa Israeli, wakati huu Musa alikuwa ametembelewa na baba mkwe wake mzee Yethro. Na alipofika, bila sema Musa, ule mstari wa 8, akamuelezea matendo makuu ya Mungu aliyowafanyia wakati wakiwa kule Misri, lakini pia na mambo mazito yaliyowapata wakiwa njiani. Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8. Musa akasema, ndilo litakalokuwa
Musa akasema, ndilo litakalokuwa
hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle na asubuhi mikate.
18 mstari wa 8 Kutoka
18 mstari wa 8.
Yes.
Amen. 18 mstari wa 8.
Yes.
Anasema kwamba, anasema Musa akamwambia mkwewe,
Musa akamwambia mkwewe
mambo hayo yote Bwana aliyomtenda Farao.
Jambo la kwanza alianza na mambo ambayo Mungu alimtenda Farao Subiri kwanza.
na Wamisri. Amen.
Mambo ambayo Mungu alimtenda Farao kwa Israeli yalikuwa yanaleta furaha. Kwa Israeli yalikuwa ni shuhuda za jinsi Mungu alivyopigania maisha yao. Kwa Israeli haya yalikuwa ni mambo ambayo wakiangalia wanatiwa moyo ya kwamba Mungu yuko upande wao. Kwa Israeli mambo makubwa ambayo Mungu alimtenda Farao kwa Israeli yalikuwa ni mambo yaliyochochea imani yao kwa Mungu, waendelee kumwamini Mungu, waendelee kumtegemea Mungu, waendelee kumfurahia Mungu. Mambo Mungu aliyomtenda Farao kwa Israeli yalikuwa ni mambo ya kufurahisha, lakini kwa Farao yalikuwa ni mambo ya kutisha, yalikuwa ni mambo ya kuumiza, yalikuwa ni mambo ya kuliza, yalikuwa ni mambo magumu. Kwa Farao yalikuwa ni mambo magumu, kwa sababu kila pigo lilikuwa linazalisha machozi juu ya Wamisri. Lakini Biblia haikuishia hapo, wala Musa hakuishia hapo. Biblia inasema alimuelezea mkwewe mambo makubwa ambayo Mungu alimfanyia Farao.
Amen.
Na nini tena?
Anasema hayo yote Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito
kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito
yote yaliyowapata njiani,
yote yaliyowapata njiani. Haya hayakumpata Farao, haya hayakupata majeshi ya Farao. Haya ni mambo yaliyowapata wana wa Israeli. Ni kweli upo na Mungu, ni kweli unatembea na Mungu, ni kweli Mungu ameongea na wewe, ni kweli huwa unaisikia sauti ya Mungu, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba mambo makubwa hayatapita kwenye maisha yako. Musa alikuwa ni mtu ambaye bila sema alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso, face to face. Mungu anasema wengine nitaongea nao kwa ndoto, wengine nitaongea nao kwa maono, lakini Musa mtumishi wangu nitaongea naye mdomo kwa mdomo. Na kwamba Musa alikuwa anaongea na Mungu mdomo kwa mdomo, lakini bado kuna mambo mazito. Nisikilize tena, kuna mambo mazito yaliyowapata wakiwa njiani. Makatamanderebo satarabaya. Hakuna njia ambayo Mungu atakuongoza ambayo haina mambo magumu. Hakuna njia ambayo Mungu atakuongoza ambayo haina mambo makubwa, ambayo haina mambo mazito. Sasa nisikilize kwa makini. Siko hapa kukueleza mambo mazito yatakayokupata au yaliyokupata. Nipo hapa kuongea kwa habari ya namna ya kutoka na kupenya kwenye hayo mambo mazito, kwenye hayo mambo magumu na kwenye hayo mambo ya kutisha usiyojua ufanye nini ambayo yamekuzingira. Musa alimuelezea aliyowapata, na sio tu aliyowapata, na jinsi walivyoyavuka na kuyashinda. Nataka nikwambie, ipo njia ya kutoka kwenye kila jambo gumu unalolipitia. Ipo njia ya kutoka kwenye kila jambo zito unalolipitia. Ipo njia ya kutoka kwenye kila jambo ambalo ni kubwa, limezidi uwezo wako, limezidi akili zako, ambalo unalipitia. Ipo njia ya kutoka kwenye kila jambo ambalo haujui ufanye nini. Niongee mambo machache kuhusiana na mambo magumu. Niongee mambo machache kuhusiana na mambo magumu. Jambo la kwanza, nyuma ya kila jambo gumu kuna nguvu ya kiroho inayokuza ugumu. Nyuma ya kila jambo gumu huwa kunakuwa kuna nguvu ya kiroho inayokuza ugumu wa hilo jambo. Narudia tena kwa mara nyingine, nyuma ya kila jambo gumu huwa kunakuwa kuna nguvu ya kiroho inayohusika kukuza. Nikisema kukuza, naongelea kuzidisha, naongelea kupanua. Kuna nguvu inayopanua, inayozidisha ugumu kwenye hilo jambo. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, nitasoma mwenyewe. Kutoka sura ya kwanza ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema hapa, nataka nikuonyeshe nyuma ya mambo magumu aliyokuwa anayapitia Israeli kabla Mungu hajaja kuwaokoa, kulikuwa kuna nguvu ya kiroho inayoitwa Farao. Farao ilikuwa ni nguvu ya kiroho kwa sababu Farao watu wake wa karibu na washauri wake walikuwa ni waganga na wachawi na wanajimu. Maana yake alikuwa anategemea na anatumia nguvu ya kiroho kuamua au kufanya chochote alichokuwa anakifanya. Sasa ule mstari wa 10 anasema, ukianzia mstari wa 8 anasema Israeli wameongezeka na wana nguvu kuliko sisi. Farao akasema, na sasa tuwatende kwa akili ili wasije wakaongezeka baadaye wakaungana na adui zetu wakatushinda sisi. Ule mstari wa 10 anasema haya, na tuwatende kwa akili sasa wasije wakaongezeka tena ikatokea vita kati yao wasije wakashikamana na adui zetu wakatushinda. Mstari wa 11 anasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese. Chukua hilo neno wawatese kwa mizigo yao. Maana yake wasimamizi waliwekwa kwa ajili ya kuongeza mizigo kwa wana wa Israeli, kuongeza ugumu katika kazi. Na ule mstari wa 10, ule mstari wa 13 anasema wasimamizi wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Hayo maneno yanaonyesha kuna ugumu kwenye maisha ya wana wa Israeli. Anasema mstari wa 14, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu. Chukua hilo neno ngumu, kuwa uchungu kwa kazi ngumu. Kuna wengine ugumu ambao umeupitia umezalisha uchungu kwenye mioyo yenu. Wengine ugumu ambao umeupitia umezalisha hali ya kukata tamaa. Wengine ugumu ambao umeupitia umezalisha hali ya kurudi nyuma. Wengine ugumu ambao umeupitia umewasababisha mumkane Mungu na nguvu zake, muamue kurudi Misri, muamue kurudi Kanaani, muamue kunyenyekea chini ya Farao. Lakini nipo hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu kusema ya kwamba una uwezo wa kuinuka tena. Hakuna jambo lililo gumu ambalo hakuna nguvu ya kiroho nyuma yake, na niko hapa kushirikiana na wewe kuiangusha hiyo nguvu ya kiroho nyuma ya kila ugumu unaopitia. Niko hapa kupiga huo mkono wa giza nyuma ya huo ugumu kwenye afya, nyuma ya huo ugumu kwenye uchumi, nyuma ya huo ugumu kwenye ndoa, nyuma ya huo ugumu, huo ugumu, huo ugumu kwa damu ya Yesu. Makapari ya mashanda kataya. Naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, huo ugumu hautabakia hapo. Nyuma ya ugonjwa wa mwanamke mmoja aliyekuwa amepindana, ile Luka sura ya 13 ule mstari wa 11, ule mstari wa 11, kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye Biblia inasema alikuwa amepindana. Kupindana maana yake hawezi kujinyosha. Kuna ugumu kwenye kujinyosha, kuna ugumu kwenye kuinuka. Lika soparakatea ekosia mante lebrakataya makaparia sotaria lekosande arebo siataya gedaba rotosia lekatanamaya mantarabababa. Naamuru wa ugumu kwa jina la Yesu kuachie. Anasemaje Luka 13:11?
Luka 13 mstari wa 11. Na tazama,
Na tazama,
palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu
palikuwa na mwanamke. Mwanamke alikuwa na pepo wa udhaifu.
muda wa miaka 18.
Na hii ni ripoti ya Daktari Yesu. Daktari Yesu anasema huyu mwanamke kinachomsumbua ni pepo wa udhaifu.
Amen.
Na pepo wa udhaifu alivyokaa kwenye mwili wa huyu mwanamke, endelea, anasemaje?
Amen. Anasema naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Hilo neno kabisa linakazia na kuongeza uzito kwenye huyu matukio ya mwanamke ya kujaribu kujinyosha. Alijaribu kujinyosha, haiwezekani. Watu akajaribu kumnyosha, haiwezekani. Akajaribu, akajisukuma, akasema labda nifanye mazoezi.
Kafanya mazoezi, haiwezekani. Nyuma ya ugonjwa anaopitia, Daktari Yesu anatuletea ripoti, anasema kuna pepo wa udhaifu amekaa kwenye pingili za mgongo. Na mimi leo naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pepo wa udhaifu, wa magonjwa, wa mafarakano, kila pepo anayeleta ukiwa, anayeleta ukame, anayeleta utupu kwenye maisha yako, I command you, you demon, pack your load and go. Achia maisha yake, achia uchumi wake, achia afya yake, mighty name of Jesus. Na kuamuru achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ninaposema ipo nguvu ya kiroho kwenye kila hali, nataka nikutazamishe hivi mtu wa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17 na 18, ninakusomea hapo mwenyewe. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17 na 18. Anasema, maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Na mstari wa 18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa nini visivyoonekana? Kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Huyu mtu mstari wa 17, nataka niunganishe mistari miwili. Mstari wa 17 anaongea kwa habari ya dhiki, na mstari wa 18 anaongea kwa habari ya kuviangalia visivyoonekana. Maana yake kinachompitisha huyu mtu kwenye hii dhiki, kwenye huu ugumu, kwenye haya mambo makubwa ambayo hajui afanye nini, kuna nguvu isiyoonekana. Na niko hapa na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana ayafungue macho yako uone hiyo nguvu iliyoko nyuma ya ugumu unaopitia, na pokea neema ya kupigana nayo na kuishinda. Pokea neema ya kumwangusha huyo mtu mwenye nguvu nyuma ya changamoto unayopitia. Pokea neema, sema kwa jina la Yesu, naangusha kila mtu wa giza nyuma ya ugumu unaopitia. Makatarabarabara shakatana mayanda. Naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote ambacho kimepindana kwenye maisha yako muda huu, naamuru pepo wa udhaifu, achia, achia wote wa mgongo, achia hiyo miguu, achia pepo wa stroke, na kuamuru achia. Wewe uliyemfanya apoze, na kuamuru achia, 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 achia hiyo mikono, achia hiyo mishipa ya moyo, achia huo moyo ambao umeutanua, ambao umeutoboa matundu, na kuamuru achia hilo tumbo ambalo limeliwa na mapepo na hospitali wamekwambia ni vidonda vya tumbo. Ninaamuru au mapepo wakuachie, toeka. Makabarabarabashanda. Oh, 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 ah, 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 ah. Labarabashandaramakanamaya. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Wakorinto, hiyo sura Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17 na 18, anasema kuna nguvu isiyoonekana, na hiyo ndo inafanya hii ya nje. Amesema ukiviangalia vinavyoonekana kwenye hilo tatizo, wewe ukiangalia tu mateso na maumivu unayoyapata, kama yule mwanamke ambaye alikuwa amepindana angeangalia maumivu anayoyapata kwenye kuinuka, akaelekeza macho yake kwenye maumivu, asingekaa aone pepo. Sasa nisikilize, kama ambavyo huwezi ukaangalia juu na chini kwa wakati mmoja, ndivyo ambavyo ukielekeza macho yako kwenye dalili za mwilini hautaweza kuona kilichoko rohoni kinachosababisha huo ugonjwa. Ni aidha uamue kuelekeza macho yako yote mawili kwenye upande wa kiroho wa hilo jambo, au uamue kuelekeza macho yako mwilini ili udili na hilo jambo mwilini. Ila ukielekeza macho yako kwenye upande wa kiroho wa hilo jambo, I am praying for you, macho yako yanafunguka uweze kuona ni nini kipo nyuma ya unachopitia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unaweza ukamlaumu huyu mama ukasema ni mvivu wa mazoezi, lakini sio mvivu wa mazoezi, ni pepo amekaa kwenye mgongo wake. Lakini pia nikuonyeshe kwamba nyuma ya kila jambo gumu mara zote au mara nyingi kunakuwa kuna nguvu ya kiroho inayolibaka hapo hilo jambo.
Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17 kuna mtu kwa jina anaitwa Goliath. Some mstari wa 4. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 4. Kuna mtu kwa jina lake anaitwa Goliath. Na Biblia inasema he was a champion since his youth. He was a champion. Alikuwa ni shujaa. Alikuwa ni mahiri wa vita. Very mighty in battle. Very powerful. The man who has never lost any battle. Hajawahi kupoteza vita vyovyote. Kwa sababu kuwa champion ni matokeo ya kushinda. Champion yote ni matokeo. Kuna kuwa mshindi kama matokeo ya kushinda. Lakini kuwa champion ni mtu ambaye ameshatetea ushindi wake zaidi ya mara moja. That's a champion. Mtu ambaye ameshashinda zaidi ya mara moja. Lakini pia kuwa champion au kuwa shujaa ni mtu ambaye ameshindana na waliowahi kushinda akawashinda. Kwa hiyo tunavyomwongelea Goliati, Goliati hakuwa mtu wa kawaida. He was a man of war, mtu wa vita. Lakini nataka nikuonyeshe what was behind him. Ni nini kilikuwa kinasababisha ushindi nyuma ya vita anazopigana? What was the secret of his championship? What was the secret? Makabarabashande le kotoria manda. Rama kotoria baba baba. Tusome Samueli wa kwanza 17 mstari wa 4.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 4, maandiko yanasema kwamba ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti
Anasema ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath.
aliyeitwa Goliath wa Gathi.
Na hapo ukiendelea mistari inayofuata kuanzia mstari wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, zinaongelewa sifa za huyu jamaa.
Yes. Yes.
Sifa ya kwanza, alikuwa Goliath alikuwa ni mtu mwenye vidole 6 vya mikono. Kila mkono una vidole 6, maana yake ana vidole 12 kwenye mikono. Na kwenye miguu Goliath sifa yake nyingine alikuwa na vidole hivyo hivyo 6. 6. Maana yake jumla alikuwa na vidole 24. Lakini the man was very tall. Alikuwa ni mtu ambaye ni jitu, ni giant, ni mrefu, anakaribia mita 10 kwenda juu. Lakini pia sifa zake zinatajwa hapo, silaha zake ni nzito mpaka inabidi watu wambebee. Alikuwa ni jitu, anatisha kwa monekano, lakini siri ya kushinda kwake vita sio monekano. Hiyo hiyo mimi nakusomea hiyo Samueli wa kwanza 17 mstari wa 33. Anasema Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, eh? Na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Kwa Kiingereza anasema huyu ni mshindi. He was a champion since his youth. Alikuwa ni shujaa aliyepigana tangu akiwa kijana na anashinda. Kwa tafsiri nyingine, kwa historia ya Goliati, ukienda kupigana naye unajiandaa kushindwa, na mawazo ambayo utakuwa unayapata haraka haraka ni ya kushindwa na sio ya kushinda kwanza. Sasa Daudi na historia yote anapewa hii, bado anapata ujasiri wa kumwendea Goliati. Nataka nikuonyeshe Daudi alijua ni nini kipo nyuma ya Goliati. Na Goliati mwenyewe anakifichua hicho kitu kwenye mstari wa 43, hiyo Samueli wa kwanza 17 mstari wa 43.
Mstari wa 43, Biblia inasema Mfilisti akamwambia Daudi,
Biblia inasema Mfilisti akamwambia Daudi, je,
je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
ni kweli you have come to fight against me? Umekuja kupigana kinyume na mimi, lakini kwa nini umebeba fimbo? Goliathi alianza kuchunguza silaha za mwenzake ili agundue what was behind his weapons. Ni nini kilikuwa nyuma ya silaha zake.
Amen. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Alivyo conclude silaha zote za Daudi, Biblia anasema Mfilisti silaha yake ya kwanza ambayo anaionyesha kabla ya zile nyingine ni kutumia miungu yake. Maana yake hakuna vita ambayo Goliathi alikuwa anashinda bila kuihusisha miungu yake. Vita yoyote ambayo Goliathi utamwona ameshinda huwa anatanguliza miungu yake kwanza. Na hapa Biblia inasema akamlaani kwa miungu yake. Laana ni unabii wa kipepo unaoachiliwa kinyume na maisha ya mtu. Narudia tena, laana ni unabii wa kipepo unaoachiliwa kinyume na maisha ya mtu. Maana yake huyu Goliati alianza kutabiri. Na sikiliza, unabii huu alianza kuutoa. Twende mstari unaofuata.
Mstari unaofuata anasema
Katamande lekosikatarabaya. Rudi Rudi mstari wa 41. Rudi mstari wa 41.
Mstari wa 41, huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Mfilisti akamsogelea Daudi na kumkaribia, naye pia akamtangulia.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu,
Lobrakataya, akamdharau kwa kuwa na kwamba alimdharau ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri.
tena ana sura nzuri.
Maana yake hana hata kovu moja la vita ya kijeshi, hana hata kovu moja linaloashiria kwamba alipigana na mtu akashinda, hana hata kovu, hana hata kovu la mazoezi ya kijeshi, hajavaa hata nguo za kijeshi. Ndio maana Goliath anamwangalia, anaona huyu ni mzuri, anakujaje amevaa suti kwenye vita, wakati watu wenzako wanavaa nguo za mabaka mabaka. Ukirudi ule mstari wa 33, Samueli alikuwa anampa Daudi mavazi yake, Daudi akakataa, akasema haya ni mambo ambayo sijazoea kuyatumia.
Ndio. Yes.
Lakini pia alikuwa anajua siri, vita yake na Goliath haijifichi kwenye silaha au mavazi aliyovaa.
Amen.
Na huo mstari wa 41 bila sema akamdharau, na kwamba alimdharau, lakini bado Goliath alihusisha miungu yake.
Yes.
Usidharau vita yoyote ukamwacha Mungu pembeni. Goliath alimdharau Daudi, kumwona kijana mdogo ni mzuri tu, hana hata mazoezi ya kijeshi, hana hata nyota yoyote kwenye bega, hana hata nguo za kijeshi, amekuja na fimbo tu kwenye vita, silaha zake ni dhaifu. Lakini kumdharau kwake hakukumfanya asiingize miungu yake kazini. Bila anasema aliingiza miungu yake akamlaani. Sikiliza laana aliyokuwa anaiachilia. Huo mstari wa 43 amesema akamlaani, lakini hiyo laana exactly ipo huo mstari unaofuata.
Mstari wa 44 anasema
Mstari wa 42, wa 42.
42, hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri.
Akamuona akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Je?
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako.
Akamwambia Daudi, njoo huku kwangu. Mstari wa 44. Sikiliza, sikiliza huo unabii wa kipepo.
Amen.
Kusema amekulaani, laana ni matamko yanayotolewa na mtu mwenye mamlaka ya rohoni.
Yes.
Laana sio kusema nimekulaani. Lazima hiyo laana ielezee umelaaniwa kwenye nini. Bila sema Mungu alipomlaani mwanamke alimwambia utazaa kwa uchungu. Maana yake laana ile ilielekezwa. Laana sio laana mpaka imeelekezwa iguse nini.
Amen.
Na hapo hata baraka pia sio baraka mpaka imeelekezwa iguse nini. Mtu asikwambie tu ubarikiwe. Lazima awe specific kwamba Mungu akuinue, Mungu alikuze jina lako, Mungu akufanye kuwa mtu mkuu. Hiyo ndio baraka yenyewe imelenga eneo fulani. Ila ukiambia tu ubarikiwe ni kitu ambacho kipo jumla jumla. Hata Mungu wakati anabariki watu kwenye Kumbukumbu la Torati sura 28, anaelekeza baraka iwe kwenye kapu la unga, anaelekeza baraka ikufuate mjini, anaelekeza baraka iwe kwenye mifugo yako, anaelekeza baraka. Maana yake anaelekeza baraka, anaiambia utakuwa juu tu, hautakuwa chini. Hiyo ndio baraka. Sasa jamaa kusema tu Daudi na kulaani, nimekwambia laana ni unabii wa kipepo.
Yes.
Mstari wa 44 ndo anatoa unabii wake wa kipepo. Anasemaje?
Anamwambia nyama yako.
Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndio unabii wake huo.
Right.
Na huu unabii ameutoa, atakayeutimiliza huu unabii ni nani? Huu unabii wa kipepo ambao ni laana, ni miungu yake.
Amen.
Na inaonyesha hakuwa na Mungu mmoja. Goliathi, he was a man who believed in the spirit. Alikuwa ni mtu wa rohoni kabla hajawa ni mtu wa mwilini. Goliathi, he was a champion kuanzia rohoni, kwa sababu alikuwa na Mungu zaidi ya mmoja. Na anajua namna ya kuwa engage hao miungu wake kwenye vita anayopitia.
Right.
Hakuna vita utatoka mtu wa Mungu kama hautamuengage Mungu wako, kama hautaengage imani, kama hautaengage neno la Bwana. Maana yake kila vita unayopitia, Mungu wako anaitwa mtu wa vita.
Right.
He's a man of war.
Amen.
Anaitwa Bwana wa majeshi. Maana yake ukimuingiza katika vita yako, vita inakuwa sio ya kwako peke yako, inakuwa ni ya Bwana. Na nakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana aingilie kila vita unayopitia, Bwana aingilie kila ugumu unaopitia, Bwana aingilie kila upinzani unaopitia. Makabarabashataramaya, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Goliati alikuwa anashirikisha miungu. Maana yake kwenye kila ushindi wa Goliati, ushindi ulikuwa unapatikana miungu yake ikishinda. Na watu wa hivi, mtu usimuone mtu anafanya vizuri kwenye maisha ukaamini kwa sababu ya strategy alizonazo. Goliati ukimwendea kwa haraka haraka, utaona strategy, utaona mikakati alionayo ya kushinda vita, utaona jinsi ambavyo amebeba ngao kubwa, utaona jinsi ambavyo amevaa Mavazi ya kijeshi. Utaona jinsi ambavyo mkuki wake ni mkubwa, na wewe utadanganywa kuamini ya kwamba mkuki ndio unampaka kushinda. Mkuki hujawahi kumpa kushinda Goliati, ni miungu alikuwa anaitanguliza. Na Daudi anasema kwenye mstari wa 45,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
akamwambia yule Mfilisti, ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi naye anamuingiza Mungu wake kazini. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa miungu, hakuna vita anaweza kushindwa.
Amen. All right.
Mungu wetu ni Mungu wa miungu, hawezi akaruhusu wewe ukashindwa kama ukimuingiza kwenye vita. Kwa sababu gani hawezi akaruhusu wewe ukashindwa kama ukimuingiza kwenye vita? Ni kwa sababu ukishindwa ni wewe na Mungu mmeshindwa. Sio wewe peke yako umeshindwa. Ni wewe na Mungu wako mmeshindwa. Na ndio maana Goliathi alikuwa anawatukana hao watu na anamtukana Mungu wao. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaamini angemshinda yote ni huyo mtu na taifa zima la Israeli na Mungu wao wameshindwa. Na Daudi alivyoingia akasema, ni nani wewe unayeatukana majeshi ya Bwana? Maana yake Daudi aliona hii ni vita ya Mungu kwanza kabla ya kuwa vita yangu na Goliati. Ilikuwa ni vita ya Mungu na Goliati. Na Mungu wakati mwingine anaruhusu haya magumu yatokee ili akuonyeshe wakati mwingine, ili ayainue maisha yako. Kuna matukio kama haya yanatokea, lengo lake ni Mungu ayainue maisha yako na sio kuyashusha maisha yako. Waliokuwa wakimwangalia Goliati kimwili walikuwa wanamuona Goliati ni tishio, walikuwa wanakimbia. Daudi alikuwa anamwangalia rohoni, aliiona miungu alionayo na akajua hakuna muungu wa Goliati aliyemzidi Mungu wake. Na ndivyo ilivyo pia, kama umempokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, una Mungu aliyezidi miungu. Lakini pia nikuonyeshe jambo lingine ili uone kwamba kwenye kila vita unayopitia, hiyo vita ina upande wa kiroho pia. Kapari ya mashanda. Oh, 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 ah, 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 ah. Oh, oh. Kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 8, mimi nataka unisomee mstari wa 12.
Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 10.
Ule kuanzia mstari wa 8, Biblia inasema Shetani alikuwepo wakati wana wa Mungu wameenda kujidhihirisha mbele za Mungu.
Right.
Na Mungu anamuuliza Shetani, umetoka wapi? Je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasema nimemuona na nimeona jinsi ambavyo umemzingira kila upande. Anamwambia, ehe, je, unafikiri Ayubu anakucha bure? Ni kwa sababu umemzingira kila upande. Nyosha mkono wako sasa umguse, uguse vitu alivyo navyo. Mstari wa 12 anasemaje?
Bwana akamwambia Shetani,
Bwana akamwambia Shetani, tazama,
tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako,
yote alionayo yamo katika nini?
uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Katika uwezo wako.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Shetani alivyotoka mbele za uso wa Bwana, ukianza Ayubu 13, Biblia inasema kwenye Ayubu 13
Anasema ilitukia siku moja.
anasema ilitukia siku moja. Maana yake baada ya shetani kutoka, shetani alienda akakaa akasuka mipango.
Right.
Biblia inasema ikatukia siku moja, shetani baada ya kukusanya matukio yake yote akaenda kwa Ayubu.
Amen. Right. Amen.
Hiyo siku sasa ilipotukia, akawaleta watu wanaitwa
Anasema ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake.
wakiwa, yes, wanawe na binti zake. Naomba nielezee hapa alafu tutaenda mstari wa 15. Wanawe na binti zake walikuwa wamekaa katika nyumba ya mtoto mmoja wapo wa Ayubu, wanasherekea. Wakiwa katika kusherekea, ukuta wa nyumba ukawaangukia, ukaua watoto 10 kwa siku moja.
Right.
Kimwili tukiangalia tutaona hawakuziba ufa, hawakuziba ufa.
Ndio. Sawa. Right.
Kwa hiyo Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Utajenga ukuta.
Sasa hawa hawakuziba ufa, na matokeo yake kabla hawajajenga Waliangukiwa na ule ukuta. Na ukiangukiwa na ukuta maana yake inabidi ujenge ukuta mpya.
Right.
Kwa hiyo waliangukiwa na ule ukuta. Kimwili tukija tutaona ni ufa ulisababisha ukuta ukaanguka, ila kiroho shetani anatumia vitu vya kimwili kusababisha matukio ya kiroho. Hakuna kitu cha kimwili kama kimwili kinachoweza kusababisha madhara kama hakuna nguvu ya kiroho nyuma yake. Hata ugonjwa hauwezi kumuua mtu, ni mpaka roho ya mauti imeshirikiana na ugonjwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 6 ule mstari wa 8, anasema kisha nikamwona farasi wa kijivu ametoka mbele za Bwana, na yeye aliyempanda anaitwa Mauti, na kuzimu akafuatana naye. Anasema nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga, waue kwa njaa, waue kwa tauni. Kwa mambo matatu, upanga ni vita. Maana yake hakuna vita inaruhusiwa kumuua mtu kama roho ya mauti haijaingia kazini.
Right.
Ndio maana Biblia inasema kwenye siku ya mwisho, baada ya watu kunyakuliwa, kuna watu watakimbilia baharini, wajitupe kwenye bahari ili wafe, hawatakufa. Ni nini kimetokea?
Amen.
Mauti imefungwa. Kuna watu watajipeleka kwenye milima, wataiambia iangukie, iwaangukie. Milima haitafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mauti imefungwa.
Ndio.
Kuna watu watajichoma hata kisu ili afe, hatakufa. Ni nini kimetokea? Mauti imefungwa.
Right.
Mauti huwa inashirikiana na matukio ili kuondoka na uhai wa mtu. Na kimwili tutaona ni tukio lilosababisha mauti ya mtu au linalosababisha ugumu wa mtu, lakini kiroho ni mauti na farasi wake, na kuzimu ameambatana naye, ili mauti apige, kuzimu achukue. Sasa ukirudi hapo, anasema mstari wa 15,
Right. Mstari wa 15. Mara Waseba wakawashambulia,
mara Waseba nao pia wakatokea wakawashambulia wachungaji,
wakawachukua wakaenda nao.
wakawashambulia wachungaji waliokuwa wanachunga mifugo ya Ayubu.
Ndio.
Alafu wakawashambulia wakaondoka na mifugo.
Ndio. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Maana yake waliondoka na mifugo ya jamaa na akapona mmoja, na huyu mmoja anasema nimepona kuletea habari. Kimwili wanaonekana ni Waseba, kiroho ni shetani amewatumia Waseba.
Amen.
Kwa nini sasa nasema hivi? Ni kwa sababu kila roho hairuhusiwi kufanya kazi katika ulimwengu wa mwili bila kupata mwili wa kuutumia ili iweze kufanya kazi yake. Narudia tena, kila roho inayotoka kwenye ulimwengu wa roho ili ifanye kazi kwenye ulimwengu wa mwili hairuhusiwi kufanya kazi kama haujapatikana mwili wa kitu utakaokuwa tayari kutumikwa au kutumiwa na hiyo roho ili uweze kutimiza matakwa ya roho husika. Na ndio maana Mungu anatuita sisi ni hekalu lake. Usipokuwa hekalu la Mungu, wewe ni nyumba ya shetani. Biblia inasema kwenye Mathayo 13 mstari wa 43 mpaka 45, anasema pepo mchafu amtokapo mtu hutoka anaenda kukaa mahali pasipokuwa na maji, na baadaye akikaa anasema nitairudia nyumba yangu. Maana yake mwili wa mtu anayekaliwa na mapepo ndani yake, mtu asiye na Mungu, ni nyumba ya mapepo ambayo kuna muda anaweza akamwacha na kuna muda anaweza akakaa ndani yake. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hakuna roho inayoruhusiwa kufanya kitu hapa duniani kama haijapata mtu. Na ndio maana moja ya kilio na ombi kubwa la Mungu ni kupata mtu. Anasema nimetafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka, sijapata.
Right.
Maana yake mtu asipokuwepo kubomoka kunaendelea.
Amen.
Mahali pengine kwenye Isaya 6:8 anasema tutamtuma nani aende kwa niaba yetu? Malaika walioko mbinguni hawawezi kufanya kazi bila kupata mtu. Roho Mtakatifu anataka mtu. Bwana anataka mtu ili afanye kitu.
Amen.
Mtu mmoja akasema mwanadamu hawezi kufanya chochote bila Mungu, na Mungu hatafanya chochote bila mtu. Narudia hiyo kauli, sikiliza vizuri. Mwanadamu hawezi kufanya jambo lolote bila Mungu, sababu hata uhai ulionao ni Mungu amekupa, na Mungu hatafanya lolote bila mtu. Amosi 3 mstari wa 7 anasema Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwashirikisha watumishi wake manabii siri yake.
Amen.
Maana yake Mungu haruhusiwi kufanya bila kupata watu wa kuwashirikisha jambo lake. Ndivyo alivyo na shetani pia. Shetani aliwatumia Waseba wakaivamia familia ya Ayubu, wakawaua wachungaji wa Ayubu. Kingine, mstari wa 16 anasemaje tena?
Ni mstari wa 16 anasema kwamba,
Kanda rabasota ramayande lebobobo sata.
mstari wa 16 anaendelea anasema, huyo alipokuwa akali akinena,
Mashada balabaragada badaba. Huyo alipokuwa anamwelezea Ayubu jinsi ambavyo mifugo imebebwa na Waseba, akatokea na mfanyakazi mwingine na kusema,
akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni.
amekuja na ripoti inasema moto wa Mungu umeanguka kutoka wapi?
Mbinguni.
Lakini tunachojua Mungu kutuma moto kwa Ayubu ni shetani ndio aliyekuwa anatenda kazi nyuma ya Ayubu, kwa sababu Mungu alimpa mamlaka. Kuna mambo umeyaita ni ya Mungu, sio ya Mungu. Kuna majaribu na mateso na mapito umeyaita ni ya Mungu, sio ya Mungu. Na leo niko hapa niombe pamoja na wewe, kila kisicho cha Mungu kifichuke kwa mamlaka ya jina la Yesu na kiachie maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hadi moto umekuja, moto ukaangamiza vitu, baadaye mvua, hadi mvua inakuja, hadi upepo unakuja. Upepo ni wa kipepo kabisa. Twende mstari wa 17.
Mstari wa 17, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao.
Alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine tena akusema, Wakaldayo nao walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao.
Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga.
Naam. Twende na mstari wa mwisho wa 18.
Mstari wa 18, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema,
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani
eti upepo wenye nguvu katoka pande za jangwani. Ni taarifa inaletwa ni upepo, ni kimbunga Hidaya, lakini nyuma ya kimbunga Hidaya kuna roho inayoendesha hicho kitu.
ukaipiga hiyo nyumba. Right.
Kila kitu kinacholeta uharibifu kina roho ya uharibifu nyuma yake. Kitabu kile cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ibe, kuchinja na kuharibu.
Maana yake chochote ambacho kinakuja ili kuua, ndio hiyo kuchinja, kina roho ya mwivi nyuma yake.
Amen.
Na huyo mwivi anaweza kawa ni upepo, ni ugonjwa, ni mvua imenyesha, unaambia imezoa mazao yako kule shambani ulipopanda. Ni ugonjwa unaambia umeingia kwenye mifugo yako, kuku wako wale wamekufa wote, nguruwe wale wamekufa wote. Ni ugonjwa unaambiwa na madaktari umeanza kula mifupa, umeanza kula mishipa ya damu. Tukutana na mtu mmoja ana ugonjwa very strange, ni kama vile mishipa inayoleta mishipa ya macho imeanza kumomonyoka kwa ndani, lakini kumbe ni pepo linakula hicho kitu kilichoko ndani ya mishipa. Ndio pepo limeona ni chakula chake kwa wakati huo. I rebuke every demon behind your problem, every demon behind your affliction, every demon behind your suffering, every demon behind your disease. I command that demon, come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out by fire. Achia maisha ya huyo mtu katika jina la Yesu. Toka, achia. Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe unayekula uroto kwenye unayekula uroto kwenye hayo maungo ya mwili, kwenye hayo maungo, kwenye hayo maungo, kwenye magoti, kwa damu ya Yesu, come out by fire. Toka jumla. Toka jumla. Mwache kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe unayekula hizo mimba zikiingia kwenye hilo tumbo na kugeuza kuwa uvimbe, toka, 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 mighty name of Jesus. Gabaraba shanda katarabaya. Oh, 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 ah, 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 ah. Ye kananana mayande Silalamana mayanduriamane ikoriadabarabaya mananaya siranamanaya koriande jaralamana ikabarana nana noza ianana mayande le kabarabarabara. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, be healed. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Mandarapasotarabakataya. Lakini pia nataka nimwongelee mtu wa mwisho ili uone nyuma ya kila jambo huwa kunakuwa kuna roho iko nyuma yake. Seramanda koria bara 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 da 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 da. Sharana mayande likarana mayanda. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lezorana mayando sararalabai ikana naya namande jalamanaya lekalabarada la mosa shanta labaradi lebraka pariamanda radamaya toriadaba sikotana nanamai ikosotorianda radadabadaba. Oh, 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 ah, ah, ah. Lipo wingu la Mungu linakutembelea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ipo mvua ya uamsho inakutembelea tena katika jina la Yesu. Rama kaparada basata la mayande katoria dadadaba. Rima kaparababa santa nana nama nama. Makatala basoparada dadadabadaba. Yekatana nana nama nana nama. Zele katoria badaba. Rika paes. Eyande katanamaya. Urababo satana namaya. Ye kadabalada zarana mayande. Oh. Mvua ya uamsho ikunyeshe katika jina la Yesu. Waefeso sura ya 2. Hapa nadhani niongee kwa wale ambao unapitia ugumu wa kitabia sugu. Unapitia ugumu kuacha tabia fulani. Unapitia ugumu kuacha ulevi, kuacha masturbation, kujichua, kuacha kuangalia pornography. Naongea na wale ambao unapitia ugumu kuacha ugoro. Wengine unapitia ugumu kutoka kwenye zinaa, kutoka kwenye uasherati. Kasula baronta la mashanda. Hii siri inakusaidia uweze kutoka katika jina la Yesu.
Amen.
Mande rabasuta ramayakata balaba. Hii siri inakusaidia uweze kutoka katika jina la Yesu. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu,
Biblia inasema, anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa mliokuwa mkiyatenda na dhambi mlizokuwa mkizitenda.
ya makosa na dhambi zenu, ambazo Amen.
Maana yake dhambi na makosa zikiingia kwenye maisha ya mtu zinamfanya mtu kuwa mfu. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza ni kwa sababu zinamtenga mtu na chanzo chake cha uhai. Dhambi mshahara wake ni mauti. Mauti inayosababishwa na dhambi, tafsiri yake ni mtu kutengwa na chanzo chake cha uhai ambacho ni Mungu. Mungu ndio chanzo chetu cha uhai. Ukitengwa na Mungu ni sawa na samaki ametengwa na maji, ni swala la muda atakufa. Ukitengwa na Mungu ni sawa na mti umeng'olewa kwenye ardhi, umetenganishwa na udongo, ukaning'inizwa tu, ni swala la muda utakufa. Na ndio maana dhambi mshahara wake ni mauti, kwa sababu mauti ya kwanza ni ya roho yako. Roho yako inatengwa na Mungu ambaye ndio chanzo cha uhai wako. Anasema roho ya Mwenyezi imeniumba na pumzi za Mwenyezi zinanipa akili. Lakini pia mahali pengine anasema roho, anasema pumzi, anasema roho ya Mwenyezi imeniumba na pumzi za Mwenyezi zinanipa uhai. Maana yake uhai wa mtu uko kwenye pumzi za Mungu. Kwa Kiingereza amesema and the spirit of the Lord giveth me life.
Right.
Kwa hiyo mtu akitengwa na Mungu ni roho yake imetengwa na Mungu. Maana yake roho yake imedisconnectiwa na chanzo chake cha uzima.
Right.
Na kwa tafsiri nyingine, huyo mtu atakuwa na jina la kuwa hai lakini amekufa. Kinachokufa sio mwili, ni roho kwanza. Na hii mauti ya kwanza ikishatokea roho imekufa, maana yake hakuna uzima kwenye mwili. Ndo hapo utaanza kuona kama matokeo ya hiyo sigara, mapafu yanafeli. Kwa sababu roho ambayo ingesupply uzima mpaka kwenye mwili imeshakuwa disconnectiwa na chanzo chake cha uhai, imeunganishwa na chanzo cha mauti. Utaanza kuona maini yanafeli kwa sababu ya ulevi. Utasikia na kijana mwingine afya imeanza kuzorota kwa sababu baada ya zinaa alipata ugonjwa wa zinaa. Ni kweli unaweza kazini ukiwa unatumia kinga, lakini kinga haizuii mapepo kuyavamia maisha yako. Kinga haizuii wewe kuingia agano na nafsi yako kufungamanisha na huyo mtu. Kinga ya kuzuia roho yako isiingie agano na huyo mtu ni kutokuzini naye. Yaani kwa mfano hata kinga ya kimwili unayovaa unavaa ili uzini naye msipate madhara. Sasa kiroho, kimwili mnaweza mkazuia madhara, ila madhara makubwa huwa yanaanzia rohoni kuja mwilini. Na nilikwambia madhara makubwa yanatokea kule kwenye ulimwengu usioonekana, baadaye yanaanza kudhihirika kwenye ulimwengu unaoonekana. Mikosi na kuandama leo, mabalaa yanakuandama, majanga yanakuandama, mara umefukuzwa kazi, mara misiba nyumbani, mara mambo magumu yanakufuata. Kaa chini, yachunguze maisha yako, kuna mahali ulijikanyaga. Sasa ni nini kinaleta ugumu kwenye tabia kama hizi? Lakini pia na wale wengine, unakuta mtu unateseka, huwezi kuacha kula mchele mbichi. Mtu anakula mchele mbichi, mtu anakula udongo, pemba zile, anakula karibu pemba 20 kwa siku, hata kama ni moja. Wewe sio akula udongo, aliyeambiwa atakula udongo ni shetani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 16.
Mwanzo sura ya 3 Mstari wa 16, maandiko anasema ya kwamba anasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Ule mstari wa 16. Akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, Rudi mstari wa 15 kwanza.
Mstari wa 15 anasema kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
na kati ya uzao wako na uzao wa huyo mwanamke, na wewe utauponda kisigino. Ndio anaenda mstari wa 16, wa 16.
Kwenye
Sasa rudi mstari wa 14. Nataka mstari anaosema nyoka ataenda kwa tumbo.
Mstari wa 14.
Wa 14.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe. Sikiliza laana. Laana nilikwambia inakuwa specific.
Yes.
Mtu alaani kwa kumwambia umelaaniwa.
Right.
Analaaniwa kwa kutaja vitu. Hata usipomwambia nimekulaani, ila ukimwambia kuanzia leo hautafanikiwa, tayari umemlaani. Kwa hiyo Mungu anaispecify hiyo laana inadili na nini?
Anasema kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wa mwituni na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Kwa tumbo utakwenda,
Kwa tumbo shetani utatembea kwa tumbo. Kwa tumbo utakwenda.
Na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Yoyote anayekula mavumbi ni shetani amechukua laana yake na tabia yake ameingiza kwa mtu. Yoyote unayekula udongo, unakula pemba, unakula udongo, wengine wanakula udongo wa vichuguu, wengine wanakula udongo uliotengenezwa na mchwa kwenye mamiti, kwenye majengo. Yoyote unayekula udongo, wengine wanakula mchanga, hiyo ni tabia ya shetani na ameingiza ndani yako, kwa sababu hiyo ni laana ambayo Mungu alimpa. Atakula mavumbi. Hata kiufunuo kwamba mavumbi ni miili ya watu, achana hivyo, mavumbi kama mavumbi kwanza. Huko unanisikiliza, wengine wanakula vitu vya plastiki. Mtu anakula mipira, mtu anakula kalamu zile plastiki. Kuna wengine mnavuta petroli, kuna wengine wanapenda moshi wa gari, ndio huwa anajisikia amani akivuta. Kuna mwingine unanisikiliza, harufu ya chooni, kuna mwingine harufu ya chooni ndio inayomvutia. Wapo hao watu. Kuna mwingine unakula magodoro.
Mwingine unakula mkaa, mwingine unakula vijiti, zile za vijiti za viberiti, unakuta akishapiga akimaliza anakula ule uchungu anaopata pale mwanzo ndio anafurahia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu niko hapa leo, Bwana akufungue katika jina la Yesu. Na kufunguliwa kwa kwanza kunatokea kwa sababu ukiipata hii kweli, ujue nini kipo nyuma ya tabia unayopitia, tayari kweli inaanza kufungua. Na kwa upako wa Roho Mtakatifu unatoka jumla.
Amen.
Anasema hizi tabia zilitutenga na Mungu zikatufanya kuwa kama wafu.
Right.
Alafu mstari wa pili anasemaje?
Ambazo mliziendea zamani,
Hizi dhambi na tamaa na makosa ambayo tuliyaendea zamani, tuliyaendea, sio yenyewe yalitujia. Maana sisi ndio tulikuwa watumwa wa hizo tabia, tunaziendea zamani. Hapa anasema zamani kwa sababu ni watu ambao wameshaokoka sasa.
kuifuata. Amen.
Anasema tuliziendea zamani kwa kumfuata mkuu wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi.
Kawaida. Right. Atendaye kazi ya wana. Right. Amen.
Yoyote ambaye ni mtenda dhambi ana roho inayotenda kazi ndani yake.
Amen.
Na hapa anatuonyesha roho inayofanya kazi kwenye eneo la tabia ni roho inaitwa ya mkuu wa uwezo wa anga. Waefeso 6:12 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza.
Falme na mamlaka wakuu wa giza hili.
Wakuu wa giza ndio wanadili na eneo la tabia. Na mojawapo ya eneo ambalo wakuu wa giza wanakaa ni kwenye anga. Ndio maana anasema mfalme wa uwezo, anasema roho yule. Hebu rudia hapo kwanza.
Roho yule
Mstari wa pili, 2 mstari wa pili.
mstari wa pili anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Kata maraba. Mfalme maana yake wafalme. Nilikwambia wakuu, lakini ni wafalme kwenye ulimwengu wa roho.
Anasema
Kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, ni wafalme kwenye ulimwengu wa roho ndio wanaohusika na kuimpose tabia za kipepo ndani ya watu, kuingiza tabia za kipepo ndani ya watu.
Right.
Tabia yote ya kipepo unayoteseka nayo, kuna roho ambayo inatoka kwa mfalme fulani, a certain prince in the realm of the spirit, ambaye ndio anayemwaga hizo roho.
Yes.
Na huyu roho anayeongelewa hapo ni roho aliye, huyu mfalme anayeongelewa hapo ni mfalme anayetawala kwenye eneo la nini? La anga.
Anga.
Anasema mfalme yule wa uwezo wa anga. Sasa kuna roho nyingine, kuna mfalme mwingine ambaye anatawala kwenye eneo la maji, ambao roho anazozitoa zinaitwa marine spirits. Marine spirits. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema kuna mtu akamuona. Anasema akamwona yule mnyama anatokea baharini. Ndio wenyewe anahusika na hizo kusambaza hizo marine spirits, roho chafu.
Right.
Na hizi marine spirits huwa zinakuja kama kudili na eneo, mara nyingi sana eneo la zinaa. Anakuwa ni mume au mke wa kipepo ambaye anakuwa anakuja kwenye maisha ya mtu. Na hawa mume au mke wa kipepo akija, wakiingia kwenye maisha ya mtu, dalili nyingine ambazo tutaanza kuziona, ya kwanza ni kuota usiku unazini na watu. Watu weza unaowajua, watu usiowajua, na ndoto hizo zinakuwa kwa mwendelezo. Hiyo siku mfalme wa uwezo wa anga amekutembelea. Kwa nini uote ndoto za hivyo wakati wewe ni mwana wa Mungu na unaketi ndani ya Mungu? Hiyo siku umevamiwa, you are in trouble, na inatakiwa utoke by power. Na hiyo inahitaji vita. Amesema vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Damu na nyama ni vitu vinavyoonekana, ni juu ya falme. Na falme tunapambana nazo kwa ajili ya tabia.
Amen.
Kalositaramayande rakataramandoria baba baba. Anasema pia hizi marine spirits zikija, utaanza kuota. Ukiona hizo ndoto zinakuwa za mwendelezo, madhara yake yatakuja mwilini. Utaanza kuona kunakuwa kuna delay kwenye maisha yako, kuna kuchelewa. Wanasema roho ya kuchelewesha. Mara nyingi roho ya kuchelewesha ni matokeo ya hizi roho. Mwingine kuoa au kuolewa inakuwa ni issue. Utakuta ukiingia kwenye mahusiano, baada ya muda yanavurugika. Kila mahusiano unaingia, baada ya muda yanavurugika. Na sio yanavurugika kwa sababu hakuna sababu za kimwili. Kunakuwa na sababu kabisa za kimwili, lakini sababu ambazo zinachochewa. Nilikuambia mwanzoni usiviangalie vinavyoonekana. Hizo sababu zinachochewa na ile marine spirit. Kwa mfano ni binti, yule mume wa kipepo ambaye atakuwa analaga na wewe usiku, Kila roho ni binafsi. Hata Mungu ni Mungu mwenye wivu, hapendi kuona hekalu lake linatumiwa na yeyote. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba haya mapepo yakikuingilia hayatataka yashare mwili wako na mwanaume yoyote au yashare mwili wako na mwanamke yoyote. Yatakuwa yanataka ya kutumia hayo yenyewe. Na wengine sio tu kwamba mahusiano yamevurugika. Kwa wale ambao wameolewa au wameoa, utajikuta huna hisia na mume wako, huna hamu na mke wako. Ni haya maroho yanafanya kazi. Na wengine haya maroho yamepelekea ndoa zao kuvunjika.
Mm.
Ndoa imevunjika, ukimuuliza ulikuwa unaotaga nini, atakuelezea haya mambo. Nilikuwa naota mume na mke wa kipepo, au naota usiku nalala na kuna watu wanakuja wanalala na mimi. Na akiamka kabisa asubuhi anaona kabisa physically kuna kitu kimetokea usiku. Wengine haya maroho, hasa wanawake, haya maroho yanaleta vimbe zile za kwenye kizazi. Vimbe nyingi za kwenye kizazi ni mimba za kipepo kama matokeo ya hilo pepo kulala na mtu kwenye ndoto.
Mm.
Wakati lala na wewe ndio linakuingizia zile mimba, ni mimba za, zile vimbe ni mimba za kipepo. Mwingine anakuambia pastor, nimepata mimba lakini pia madaktari wameniambia kuna uvimbe. Hiyo ni mimba ya kipepo inataka kushindana na mimba ya kweli ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na madaktari wanakushauri toa hiyo mimba, tuitoe, njoo tuitoe, ili huo uvimbe tuje tudili nao baadaye. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, baada ya maombi haya, you are delivered in the name of Jesus.
Amen.
Unafunguliwa na kukombolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuna wengine hizi roho marine spirits, mfalme wa uwezo anayekaa kwenye bahari ambaye anasambaza haya mamume na mamke ya kipepo, zimeleta kukataliwa. Mtu anakuambia nina roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa ni matokeo ya haya makitu,
Mm. Mm.
kwa sababu hayataki yote akubali, hayataki kushare mwili wako na mtu yoyote.
Mm.
Asante. Oh. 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 Ah. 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 Na tuendelee. Ngoja nikuongezee maandiko. Bila kuongezea maandiko wewe kuamini hauwezi kuamini. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22
Mm.
mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 23. Biblia inasema hivi: Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwe kwenda Ramoth Gilead?
Wafalme. Mm.
Anasema basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Maana yake hiki ni kikao kilikuwa kinaendelea mbinguni. Wanatafuta mtu mmoja adanganywe
Mm.
ili aende mahali ambapo hatakiwi kwenda ili akaanguke. Na Mungu mpaka aulize, maana yake Mungu hawezi kudanganya.
Right.
Roho ya uongo haitoki kwa Mungu.
Mm.
Malaika wasemi uongo.
Right.
Ukiendelea mstari wa 21 anasema akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akamwambia, akasema mimi nitamdanganya.
Right.
Huyu anaitwa nini?
Pepo.
Pepo. Maana yake nyuma ya kila uongo kuna pepo. Na Mungu akamuuliza huyu pepo, utamdanganya kwa jinsi gani?
Mm. Mm.
Maana yake hiyo jinsi gani ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni utatumia uongo wa aina gani?
Mm.
Lakini pia tafsiri ya pili, utamtumia nani? Kwa sababu wewe ni roho.
Oh.
Utamtumia nani ili kufikisha uongo wako mbele za Ahabu?
Right. Mm.
Kwa hiyo Biblia inasema utamdanganya kwa jinsi gani? Hiyo jinsi gani ya kwanza ni utatumia uongo wa aina gani?
Mm.
Lakini pia jambo la pili, utamtumia nani? Kwa sababu wewe pepo ni roho.
Mm.
Sikiliza majibu ya pepo. Akasema, Bwana akamwambia kwa jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Mm.
Pepo mmoja aliwavaa manabii wote. Na hao manabii idadi yao ilikuwa ni 400.
Ah.
Ni 400. Tena 450. Manabii hao wa Baali walikuwa ni 450. Kirudi mistari ya juu utaliona hilo.
Walikuwa ni 450. Maana pepo mmoja amekuwa pepo wa uongo ndani ya manabii 450.
Mm.
Na kwa nini? Kwa sababu huyu sio pepo tu, huyu ni mfalme katika ulimwengu wa roho ambaye ndo anagawa roho ya uongo. Alafu akasema hivi, anasema nitakuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Alafu Mungu akasema utamdanganya na kudiriki pia, basi ondoka ukafanye hivyo. Kwa hiyo pepo akaenda ameshatunga uongo wake, na uongo aliotunga ni alimwambia kwea, kwea nenda Ramoth Gilead, kwa sababu ndio uongo uliokuwa unatakiwa, kwea.
Mm.
Na ili uwe uongo sasa ni kwea, na Bwana atakuwa pamoja nawe wakati Bwana hatakuwa pamoja nawe. Na alivyokwea huyu mtu alienda kufa.
Mm.
Lakini nachotaka nikuonyeshe nini?
Right.
Mstari wa 23 anasema basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. In fact anachokiongelea hapa ni pepo wa uongo. Maana yake una struggle na uongo. Uongo ni tabia ambayo kuna pepo nyuma yake.
Mm.
Ili useme uongo kibinadamu haiwezekani. Ni lazima baba wa uongo shetani akumegee roho inayomsaidia kubobea kwenye uongo, ambao ni pepo wa uongo.
Right.
Nyuma ya kila tabia kuna roho iko nyuma yake. Kwa hiyo ugumu unaopata kwenye kuacha hiyo tabia usielekeze kwenye physical exercise.
Mm.
Eti unataka kuacha zinaa, umeelekeza kwenye physical exercise. Mazoezi ya mwili yanafaa kidogo, bali mazoezi ya kiroho na utaua yanafaa sana. Hilo jambo linahitaji maombi. Hilo jambo linahitaji mfungo. Hilo jambo linahitaji ukiri wa neno kuliko ratiba nzuri ya mazoezi. Kuna tabia uziachi kwa kuwa na discipline, unaziacha kwa kuwa powerful kwenye ulimwengu wa roho, kuwa na nguvu, kuwa na sauti, kuwa na mamlaka, kwa kuchukua hatua ya kushindana na hizo roho ndio unaweza kuacha. Na kutokea hapa sasa nataka niombe. Nimeongea tu kitu kimoja, na video itakayofuata itakuwa imebeba mambo mengine kuhusiana na ni nini kipo nyuma ya hali ngumu unayopitia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya huyu mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Muda huu Bwana Yesu, ninaamuru kuanzia sasa, every devil behind his affliction, I command you now, die by fire. Kufa kwa moto, haribika kwa moto. Kila mkono wa giza nyuma ya hali mbaya unayopitia, kila hali ya kipepo nyuma ya hali ngumu unayopitia, ninaiamuru kuanzia sasa, toeka huo mkono wa giza na ukata, na ukata, na ukata kwa damu ya Yesu. Na kata kila mkondo wa giza unao supply ugumu kwenye uchumi wako, na amuru kuanzia sasa huo mkondo wa giza ukatike, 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 ukatike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa naamuru hiyo nguvu ya giza nyuma ya migogoro ya ndoa na familia unayopitia, naamuru kuanzia sasa hiyo nguvu ya giza katika, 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 pasuka, achia, pasuka, achia. Neno la Bwana lasema na nira inapasuka na mzigo unaondolewa kwa kupakwa mafuta. Na amuru kuanzia sasa kila mzigo uliobebeshwa, kila ugumu uliobebeshwa, Isaya 10:27, na amuru kuanzia sasa kwa upako wa Roho Mtakatifu, huo mzigo, hiyo nira, ondoka, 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 achia, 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 achia. Rata parakata shakata nanama rakapariakata yekapariama ramashanda Lekatoria ekaparamasata. Naamuru kwa jina la Yesu, pasuka. Every chain break now. Vunjika, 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 vunjika. Nakata, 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 nakata. Naamuru huo mzigo apanguka kwenye mabega yake, apanguka kwenye mabega yake. Break loose, break loose. Kila kamba ya giza achia, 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 achia. Mwache. Ramakata rapasataya lekatalamande arepakatoria likasoparia rekashayaba lamakatoria rapakata eketeketekete rapakatakatakapa rasatoria lekapariakata yantakatakata rasayabara lapararararaba yakatanaya ekoparia. Omba kwa jina la Yesu, amuri hiyo nguvu ya giza ikuachie, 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 ikuachie. Hiyo tabia ya kipepo ikuachie, ikuachie, ikuachie. Na amuri hiyo roho nyuma ya tabia sugu unayopitia, achia maisha yake, achia mwili wake. Lesapariata yakatananama rapakata. Hiyo hali ya kutokuomba unayopitia, na amuru hilo blanketi la kipepo lililokufunika, come out of it, come out of it. Toka, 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 toka. Nalichana, nalichana na kuchomoa, nalichana na kuchomoa. Na amuru kwa damu ya Yesu. Biblia inasema amemeza mali, lazima atatapika na Bwana atayatoa katika tumbo lake. Afya iliyomezwa, napasua kila tumbo lilomeza afya yako, napasua kila tumbo liloshikilia ndoa yako, napasua kila tumbo liloshikilia uchumi wako. Pasuka, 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 achia. Rabarabashanda na makataya riama katoria baba baba sharamandele bobo sataramaya. Weka mkono wako sehemu yoyote ambayo ina maumivu, sehemu yoyote ambayo ina ugonjwa, because I want to pray for you. Likaparia mashanda. Nataka nikuombee sasa. Nataka tuamuru hizo vimbe zipotee na kuyeyuka katika jina la Yesu. Nataka tuamuru hicho kifua chenye matatizo kiachie kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka tuamuru huyo ambaye anacheza na pete yako ya ndoa, ambaye wewe unamuota mara nyingi, anachukua pete yako ya ndoa, masuparika taramai, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaamuru kwa damu ya Yesu, kila nguvu ya giza nyuma ya mateso anayoyapitia, hiyo nguvu inayoongeza mizigo kwenye maisha yake, hiyo roho iliyoko nyuma ya madeni anayopitia, naiponda, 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 naiponda. Naamuru huo uti wa mgongo uachiliwe kwa jina la Yesu. Naamuru huo uti wa mgongo uachiliwe kwa jina la Yesu. Hayo maumivu ya kiuno apotea, potea, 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 apotea, potea, potea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo nguvu ya giza inayobana kifua, toeka, toeka by fire, by fire, by fire, by fire. Hiyo roho ya giza iliyokalia tumbo la uzazi ili watoto wasipatikane, by fire, kwa moto, kwa moto, kwa moto, achia, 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 mighty name of Jesus. Rilabakatalama sharamande lekalalabosia heyanamande harabayando koriana sharamande rebobobosa lekalalamandananama. Kuanzia leo milango yako ya uchumi ifunguke. Kuanzia leo pokea kazi, pokea kazi. Wiki tatu kuanzia sasa huo umeingia kwenye kazi. Wiki tatu kuanzia sasa, hiyo mahari ambayo ilikuwa inakosekana kwa sababu ya nguvu za giza, toeka na mwachie milango yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyie ambao mmeshikilia gauni lake la harusi, suti yake ya harusi, toeka, break now, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyie ambao mmeshikilia, mmekaa kwenye tumbo kama vidonda vya tumbo, you strangers, I command you now, go, Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Out! Mighty name of Jesus. Hiyo mikono ambayo wewe inaishiwa nguvu, na wakati inakuwa kama kuna vitu vinachoma choma, na hiyo miguu, kwa damu ya Yesu, hiyo nguvu ya giza inakimbizwa na moto wa Bwana, inakimbizwa na moto wa Bwana, inakimbizwa na moto wa Bwana. Fire of the Holy Spirit, fire of the Holy Spirit. Na uelekeza moto wa Mungu kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo mikono. Kuna vitu vinatoka ndani yako, kuna vitu vinatoka ndani yako. Ehe. Kuna kahali unajisikia kama unataka kutapika, ni vitu vinatoka ndani yako. Loose! Mwache haraka, mwache haraka, mwache haraka. Na yeyote ambaye mwana akimweka huru anakuwa huru kweli kweli. I set you free.